Inaweza kuwa ni kama utani, lakini Mtanzania Novatus Dismas ndo huyo ameanza kutoboa. Mchezo wa jana Shakhtar Donetsk ambao walicheza dhidi ya FC Porto, klabu kubwa ambayo ina historia kubwa, FC Porto ambayo imewahi kutoa taji la ubingwa wa UEFA mara moja, ambapo walifanikiwa kutoa taji hilo huku wakiwa na wachezaji wazuri ambao walisaidia klabu hiyo kutoa taji hilo. Shakhtar Donetsk, klabu ambayo wamecheza watu wengi, nikianza kutaja basi hata wewe mwenyewe utashangaa. Mchezaji Willian Borges Fred ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Man United kabla ya kuelekea kwenye klabu ya Galatasaray, Mykhailo Mudryk ambaye anaitumikia klabu ya Chelsea kwa sasa, pamoja na wengi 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 ambao kwa sasa wako kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya. Jana kwenye mchezo ambao Novatus Dismas alicheza mchezo wake wa kwanza katika UEFA Champions League pamoja na debut yake ya mchezo wake wa kwanza ambao wameanza kwenye timu ya Shakhtar Donetsk, alionyesha kiwango kizuri licha ya timu yake kupoteza bao 3-1, lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya recoveries nyingi, alipiga pasi nyingi pamoja na vitu vingi ambavyo alivifanya katika mchezo huo. Hii inatuonyesha kwamba soka letu Tanzania linakuwa kiasi cha mchezaji wetu kuweza kuanza kwenye mchezo ambao ulikuwa na pressure kiasi chake. Katoka kuihakikisha klabu yake ama timu yake ya taifa kufika kwenye michuano ya AFCON, alicheza vyema, lakini still ameenda kukutana na mchezo mwingine mgumu ambao licha ya kupoteza, lakini utabaki kwenye kumbukumbu kwamba alicheza mchezo ambao wa Champions League ambao anakuwa Mtanzania watatu kucheza kwenye mchezo huo. Alianza Manara ambaye baba yake Haji Manara aliwahi kucheza UEFA Champions League, akafuata Mbwana Ali Samatta aliandika rekodi kubwa kumfunga Liverpool, Manchester City pamoja na vingi ambavyo amevifanya. Novatus Dismas Miroshi, ndoto imekuja kuwa kweli.